Wanachama watatu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT wamewafungulia shauri la madai viongozi watatu wa chama hicho akiwemo Katibu Mkuu Joseph Misalaba kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi bilioni 2.85. Kesi hiyo ya madai imefunguliwa na wanachama watatu wa CWT akiwemo mjumbe mkuu wa baraza la wadhamini wa chama hicho Elina Pallangyo na wenzake Mateseko Bulugu pamoja na Masangu Ntingl katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Mwalimu Elina Pallangyo amesema kuwa mbali na Misalaba, mtuhumiwa mwingine katika kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Evaristo Longopa ni mhazini wa chama hicho Nashoni Kidudu.
Tumeshafungua shauri na leo ndo ilikuwa siku ya kusikia nani ya kuanza kusikilizwa, kutajwa. Tunawalalamikia viongozi wawili, tukiwa nikimaanisha katibu mkuu aliyoko sasa, ambapo kipindi cha nyuma alikuwa ni kaimu katibu mkuu na kaimu mweka hazina, ambapo kwa saizi amekuwa nani, baada ya uchaguzi wa juzi amekuwa mweka hazina kamili. Kwa majina, huyu aliyekuwa kaimu katibu mkuu ambaye kwa sasa ni katibu mkuu anaitwa Joseph Masolwa Misalaba, na huyu aliyekuwa kaimu mweka hazina kwa sasa ambapo amekuwa mweka hazina kamili anaitwa Nashon Amos Kidudu. Fedha zilizofanywa ubadhirifu ni bilioni 2.8 ambapo zilichukuliwa kama mkopo kwa ajili ya kwa jinsi walivyotueleza ilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa t-shirt, lakini kwa ufuatiliaji hazikwenda kwenye kazi hiyo. Zilichukuliwa mkopo huo, hatimaye fedha hazijajulikana zimefanya nini na zimeelekea wapi. Lakini kwa kujiridhisha ilibidi tuongee na katibu mkuu. Kipindi hicho nilikuwa kama mdhamini wa bodi ya wadhamini wa chama cha walimu. Tulivyoongea na katibu mkuu, yeye moja kwa moja akatuambia kwamba ninaweka ukaguzi. Umeona? Akaweka ukaguzi maalum kwa ajili ya kukagua ili kujua hizo hela zimeenda wapi. Maana yeye alikiri kwamba kweli fedha zipo, zimeingia kwenye akaunti, zikakaa ndani ya siku 3 zikatoka. Sasa alivyoweka ukaguzi, ni kweli mimi mwenyewe ni shahidi kwa sababu nilifika pale makao makuu niliona ukaguzi ukiendelea. Ukaguzi ule walikagua, baada ya hapo walitoa ripoti. Sasa shida imekuja kwamba ripoti ikabidhiwe basi. Mwaka jana Oktoba tulitarajia tupokee ripoti hiyo kwenye baraza. Sisi kama wadhamini kabla ya kuingia kwenye baraza tuliomba ripoti hiyo. Tulimwomba katibu mkuu, tukamwandikia barua, akatuambia atatupa, lakini hakutupa. Mpaka tukaingia kwenye baraza mwezi Oktoba. Baraza la Taifa la Dharura. Kuingia pale wajumbe wa baraza walihoji, lakini majibu yalikuwa ni mepesi mno. Naweza kusema yalikuwa ya kusikitisha, ni mepesi mno. Kwa sababu wajumbe walipambana kweli kweli, lakini bado majibu waliopewa ni mepesi. Mwisho wa siku waliambiwa kwamba tumeweka wakili ataenda kushtaki nini? Benki turudishie fedha zetu. Wakati ni kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Benki haiwezi kaiba hela. Sijui kama waandishi wa habari mmesha kusikia benki inaiba hela. Hakuna kitu kama hicho. Na hela yenyewe ilitolewa. Fikiria huo ukaguzi umefanyika. Umetumia takriban shilingi milioni 190 kwa ajili ya ukaguzi. Alafu ukaguzi taarifa inaletwa mtu anaificha. Kwa kweli inasikitisha sana. Hatua hatujaanza kuzichukua saizi. Hatua tumezianza kabla hata ya uchaguzi. Naomba mnielewe, uchaguzi umekuja, umefanyika tukiwa tayari kwenye mchakato wa kushtaki nani kufungua hiyo kesi. Kwa kesi tulikuwa tumeshafungua.
Sasa mbona mkuwafanyia pingamizi kipindi hicho mpaka tayari wameshakuwa na dola sasa hivi?
Tuliweka pingamizi. Tuliweka pingamizi. Lakini naweza nikasema tu kwamba tuliweka pingamizi. Lakini ilikuwaje? Hayo naweza nikasema ni ngoja niache kwanza ni akiba. Lakini tuliweka pingamizi. Wanajua wenyewe mbinu walizozitumia. Lakini sisi tunaamini kabisa kupitia serikali yetu hii sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, nachojua ni kwamba sheria itashika mkondo wake. Ni wakati tu. Na muda ni rafiki aliye sahihi kabisa. Kwa hiyo kukalia kiti sio sababu. Yaani sio sababu. Nipende tu kuambia kwamba sisi hatuleti vuguvugu wala taharuki. Tunachoomba walimu wenzetu nchi nzima, walimu wa Chama cha Walimu Tanzania waelewe kabisa sisi hapa tunawakilisha katika kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi. Lengo letu ni kurejesha hizo fedha, hizo fedha zirudi. Watu hawa wachukuliwe hatua, fedha zirudi. Walimu wawe na utulivu kabisa, na ndio maana hatujaandamana wala hatujaenda wapi.
Tunaenda katika njia iliyo sahihi kabisa. Mimi nadhani mahakama zimewekwa au polisi imewekwa ni kwa ajili ya kusaidia wananchi, si ndio? Ulinzi wa nani, wananchi na mali zao. Hasa kadhalika na sisi tunajua sehemu gani tuende, ndio maana tukaja mahakamani. Tulianza kwenye vikao husika, jitihada zilivyogonga mwamba, basi tukafika mpaka hapa tulipofika. Lakini tungekaa kwenye vikao husika tukamaliza, tusingefika hapa. Lakini kutokana na ukaidi waliofanya, ndio maana sisi tumefanyaje? Tumefika hapa. Lakini sisi tunachotafuta ni fedha za wanachama zirudi, ili wanachama nani wapewe huduma. Maana huko nani kuna mawakili ambao wamewekwa wamesimamia kesi mpaka leo hawajalipwa, wanadai mpaka wanataka kushtaki chama. Ni kitu cha aibu. Sisi tunakatwa 2% yetu na lengo ni kwa ajili ya chama. Sasa matokeo yake huduma zinakuwa dhaifu, na ndicho kinapelekea sasa watu wanachama wanakosa imani na chama chao, wanaanza kutoka kwenda kwenye vyama vingine vinavyojitokeza. Lakini wangepata huduma zilivyo sawa au zilizo nzuri, wangetulia. Sasa utulivu wa chama utakuwepo kwa wanachama endapo chama kitapata viongozi waadilifu. Mimi ninachosema hivyo ni kwamba sina imani na viongozi hao wawili warejea, kwani si waadilifu, kwa sababu tayari uadilifu wao umeonekana tu kwa kipindi wakiwa wanakaimu hizo nafasi. Kwa hiyo mimi ninachosema, na waomba wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania wawe na utulivu kabisa. Serikali yetu ni sikivu na hatua zitachukuliwa stahiki juu ya hao viongozi.
Aidha, Mwalimu Elina amesema kuwa kesi hiyo imetajwa kwa mara ya pili katika mahakama hiyo ambapo Jaji Longopa ameahirisha shauri hilo hadi Agosti 6 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa.